Kutokana na kupanda kwa bei ya mbolea inayouzwa madukani, baadhi ya wakulima mkoani Mwanza wameamua kugeukia matumizi ya mbolea ya samadi na mboji ili kuokoa mazao yao shambani. Ongezeko la bei ya mbolea nchini limesababishwa na mabadiliko ya bei ya mbolea katika soko la dunia tangu mwezi Novemba mwaka 2020, hali ambayo imeathiri nchi nyingi ikiwemo Tanzania. Mabadiliko hayo ya bei yamechangiwa zaidi na janga la corona, ambapo baadhi ya viwanda katika nchi wazalishaji wakubwa wa mbolea zilipunguza uzalishaji. Inakadiriwa kuwa mbolea nchini imepanda kati ya asilimia 20 hadi 30. Wakulima wa mahindi na pamba katika kijiji cha Usagara wilayani Misungwi mkoani Mwanza wameamua kugeukia matumizi ya mbolea ya samadi na mboji ili kuhakikisha wanapata mavuno ya mazao yao katika msimu huu wa kilimo. Wakizungumza na Nukta TV, wakulima hao wamesema awali walikuwa wananunua mbolea kwa shilingi 64,000 kwa mfuko wa kilo 50, ambapo kwa sasa wananunua kwa shilingi 120,000. Wakulima hao wanadai kuwa hawawezi kumudu bei hiyo kwa sababu hawana fedha za kutosha kununua mbolea itakayokidhi mahitaji yote katika mashamba yao.
Asilimia kubwa wakulima wanatumia mbolea ya ng'ombe ambayo ni samadi pamoja na mboji. Hizi za madukani, kutokana na mfumuko wa bei, hapo kabla mfuko ulikuwa unauzwa shilingi 64,000, lakini leo hii unauzwa shilingi 120,000. Hii imepelekea kwa wakulima wengine kuleta shida, ikimaanisha swala la uchumi limekuwa linasumbua vile vile kutokana na hali ya hewa.
Hata wakati baadhi ya wakulima wakitumia samadi, wengine wamekata tamaa na kuamua kupanda mazao bila mbolea wakisubiri miujiza.
Kweli mwaka huu tuna shida sana wakulima, mbolea imekuwa juu, ndio maana hata mazao hayajapendeza sana. Mpaka tunafikia wakati tunaenda kutafuta mbolea ya nani ya mboji ili tuje tuweke ndani ya shamba. Kwa kweli serikali ya sasa hivi tunaomba tu watuangalie kwa macho yenye huruma.
Ili kukabiliana na changamoto hiyo, baadhi ya wakulima katika kijiji cha Usagara wamebadilisha mazao wanayoyalima ya mpunga na pamba na kuanza kulima viazi vitamu ambavyo havihitaji mbolea nyingi.
Kupanda kwa mbolea imebidi sasa nibadilishe kilimo. Mbolea ni ghali mno, imebidi nibadilishe, nianze niingie kwenye kilimo cha marando ambavyo ni viazi, ili kuweza kuona kwamba kwa sababu viazi havina gharama kama vile mahindi. Mahindi funza wanatusumbua, halafu bado mbolea imekuwa ghali. Sio, nimeona nibadilishe kilimo sasa niingie kwenye marando haya ambavyo ni viazi, kilimo cha viazi.
Takwimu za Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA zinaonyesha kuwa upatikanaji wa mbolea msimu wa mwaka 2020/2021 ulifikia tani 678,017, sawa na asilimia 94.4 ya mahitaji ya tani 718,051 kwa msimu wa mwaka 2020 na 2021. Asilimia 90 ya mbolea inayotumika nchini huagizwa kutoka nje ya nchi, huku asilimia inayobaki huzalishwa na viwanda vya ndani kikiwemo cha Minjingu cha mkoani Manyara. Hata hivyo, serikali imeendelea kufanya jitihada mbalimbali kuhakikisha inawapunguzia maumivu wakulima ili kuwawezesha kununua mbolea kwa bei wanayoimudu. Rais Samia Suluhu Hassan wakati akilihutubia taifa Disemba 31 mwaka 2021 aliahidi kuwa bei ya mbolea itarejea kama kawaida mwanzoni mwa mwaka 2022 na serikali ikiendelea na mikakati ya ujenzi wa viwanda viwili vya mbolea ili kumaliza tatizo la uhaba wa bidhaa hiyo nchini.
Lakini habari njema ni kwamba mapema mwakani 2022 tunatarajia kupata mbolea ya kukuzia mazao itakayouzwa kwa bei ambayo wakulima wameizoea. Pamoja na jitihada hizo, kampuni ya Intracom Fertilizer inajenga kiwanda kikubwa cha mbolea jijini Dodoma ambacho kitazalisha tani 500,000 sawa na takriban 70% ya mahitaji yetu kwa mwaka. Aidha, kampuni ya Dangote nayo imeonyesha nia ya kuanzisha kiwanda cha mbolea ya urea kule Mtwara.
Jukwaa la Wadau wa Kilimo Tanzania ANSAF linapendekeza kuwa suluhu ya kumudu ya mbolea ni serikali kushirikisha wadau wakiwemo watunga sera, wafanyabiashara na wakulima katika kutengeneza mikakati ya kuboresha upatikanaji mbolea kwa bei nafuu na kwa wakati.
Sambamba na hilo ni kuvutia uwekezaji zaidi kwenye viwanda vya mbolea vya ndani na kuimarisha vilivyopo ili kuongeza uzalishaji na upatikanaji wa mbolea nchini. Pia kuwekeza kwenye upimaji wa udongo ili kujua mahitaji halisi ya virutubisho ili kushauri kiasi kinachohitajika kutoka kwa wawekezaji wa viwanda vya ndani na waagizaji.